Wa usajili wa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 ambao ulianza kutekelezwa katika mkoa wa Arusha mwezi Mei mwaka jana. Lengo la kikao hiki cha leo ni kuwashirikisha wadau wote hali ya utekelezaji wa mpango huu ili wote tufahamu mafanikio, changamoto na kushauriana mikakati ya jinsi ya kuendeleza mpango huu ili malengo mapana yaweze kufikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kizazi ni moja ya matukio muhimu kwa binadamu kama inavyotambulika kimataifa na duniani kote. Kumekuwa na msukumo wa kuhakikisha hali ya usajili wa tukio hili inaboreshwa. Utekelezaji wa mpango huu wa usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 umeleta maboresho makubwa katika mfumo wa usajili wa vizazi na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto, kwani sasa huduma zinapatikana katika ofisi za watendaji kata na vituo vya tiba. Na hii ikimaanisha huduma imesogezwa karibu na maeneo ya makazi ya wananchi, hivyo kuwawezesha watoto wengi zaidi kuweza kupata huduma hii. Aidha, kupitia mpango huu serikali imeondoa ada ya cheti kwa watoto wa kundi hilo la umri wa chini ya miaka 5. Hivyo kuanzia siku mpango huu ulipozinduliwa katika mkoa wako, Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wa umri wa chini ya miaka 5 wanasajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango wa usajili wa watoto ni moja kati ya mikakati iliyobuniwa na RITA ili kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi zaidi na taarifa zao kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali na mifumo mbalimbali ya serikali. Ikumbuke kwamba tulianza kutekeleza mpango huu hapa Arusha sambamba na mkoa wa Manyara, na baada ya hapo tumeshafanya utekelezaji katika mikoa mingine mitatu, na kwa sasa mpango huu unatekelezwa katika mikoa 23 ya Tanzania bara, na imesaidia kuongeza kiwango cha usajili kutoka kulingana na sensa ya mwaka 2012 ilikuwa kiwango cha usajili ilikuwa asilimia 13, lakini mpaka sasa hivi kutokana na mafanikio ya mpango huu wa kusogeza huduma karibu na wananchi tumefikia asilimia 65, na tunaamini sensa ya mwaka huu itatueleza vizuri zaidi kwamba je, kiwango bado ni hicho, kwa sababu hii ni tathmini ambayo tulijifanyia sisi wenyewe kama wakala. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango wa usajili wa watoto katika mkoa wa Arusha umeweza kusajili watoto 249,416 ambao ni sawa na asilimia 80.2. Nafikiri tujipigie makofi. Kabla hatujaweka mpango huu hapa Arusha tulikuwa na asilimia 23 pekee. Ndio maana mgeni rasmi nikaona ni vyema tukajipigia na kujipongeza kwamba tunaona matokeo ndani ya mwaka mmoja imetoka asilimia 23 mpaka kufikia asilimia 80.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yaliyotokana katika mkoa wako mpaka sasa ni makubwa, lakini inabidi wote tukumbuke kwamba mpango huu ni endelevu. Kwa hiyo unahitaji kuendelea kusimamiwa, kuhakikisha watoto wanaendelea kusajiliwa, wale watendaji wetu wanaendelea kusimamia na kuhakikisha watoto wote wanasajiliwa pindi tu tukio linapotokea katika eneo lake au katika kituo chake cha tiba au katika mahospitali. Tusipoendelea na usimamizi hatutafikia kiwango ambacho tunataka tufikie, kwa sababu hapa ni asilimia 80, na maana kuna wengine 19.8 bado hatujawasajili, na watoto tunafahamu wanaendelea kusajiliwa kila siku. Kwa hiyo ni vizuri sana tukahakikisha kwamba mpango huu ambao ni endelevu unaendelea kusimamiwa kwa karibu ili tusiweze kuwakosesha watoto wetu haki yao ya usajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao cha leo kitakuwa na mada kuu moja ambapo ripoti ya tathmini ya zoezi hili itawasilishwa ikibainisha masuala mbalimbali katika maeneo ya mafunzo, uhamasishaji, hali ya utekelezaji, matumizi ya simu za mkononi ambazo ndo zinatumia kutuma taarifa katika kanzidata ya RITA, usambazaji wa vifaa na kadhalika. Aidha, waratibu kutoka halmashauri zote watapewa nafasi ya kuibua changamoto katika maeneo yao ambazo zitakuwa hazikuainishwa katika mada yetu, ili tuweze kwa pamoja kuzijadili na kuweza kuangalia namna bora ya kuzitatua. Naamini kila mmoja atashiriki kikamilifu kwa kutoa maoni ya kuwezesha kuboresha utekelezaji wa mpango huu kutoka tulipo sasa kuelekea katika mafanikio zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru kwa mara nyingine tena wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Katibu Tawala, nafahamu alikuwa na majukumu mengine, viongozi na watendaji wote kwa ushirikiano ambao mmeutoa kwa wakala, kwa sisi RITA na wadau wengine kuanzia hatua za mwanzo tulipokuja mwaka jana mwezi Mei mpaka kufikia hatua hii ya leo katika kikao chetu cha tathmini. Aidha, nawashukuru kwa namna ya kipekee wadau wetu wa maendeleo ambao wametoa mchango ya aina mbalimbali kufanikisha utekelezaji wa mpango huu. Wadau hao ni Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Watoto Duniani UNICEF, tuliona pale alijitambulisha, serikali ya Canada na kampuni ya simu za mikononi ya Tigo inayotuwezesha kutuma taarifa kuingia katika kanzidata ya RITA. Tunathamini sana michango yenu na naamini tutaendelea kushirikiana katika hatua zinazofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine nawashukuru wote mliohudhuria na naamini tutashirikiana vyema kukamilisha jukumu hili letu la leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Makofi mengi.
Kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Mtendaji Mkuu wa RITA kwa kuandaa kikao hiki muhimu cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na mratibu wetu ambaye ni Bi Mariam Mkumba, mmemuona, ambaye huratibu utekelezaji wa mkakati huu kwa ngazi ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na watendaji wa ngazi ya mkoa na halmashauri. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kazi yenye matokeo chanya. Kipekee nawashukuru Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Mkoa wa Arusha, akiwemo mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella kwa kazi kubwa ya kusimamia na kuhamasisha zoezi la usajili kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Tumeona mafanikio, ametaja hapa mtendaji kutoka RITA kwa asilimia ngapi jamani? Tujipongeze. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo kutoka UNICEF, serikali ya Canada pamoja na Tigo ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kusaidia programu hii ili iweze kutekelezeka. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Bila kusahau wenzetu tunaoshirikiana nao kwa karibu sana katika kutekeleza mradi huu ambao ni NIDA, Uhamiaji, Jeshi la Kujenga Taifa.
Mpaka asilimia 80.2 si kazi ndogo. Watu wamejitahidi, watu wamefanya kazi. Tujipongeze sana kwa hilo. Lakini kuna msemo wa Kiswahili unaosema mgema akisifiwa basi unaweza kuta tembo limezidishiwa maji likapoteza ile ladha yake. Sasa sisi wengine tunajua ladha ya tembo na baba padri, nyinyi wengine inawezekana hamjui. Kwa hiyo isiwe hadithi ya mgema aliyesifiwa akafika mahali sasa akadhani kwamba imetosha. Hapana, tuna asilimia takriban 19.8 bado hatujasajili vizazi hivyo. Kwa hiyo mara nyingi programu hizi, mazoezi haya, tunaanza na kujipanga. Katika kujipanga tunatambua tatizo, changamoto, tunaweka mikakati. Tukishaweka mikakati tunakwenda kwenye utekelezaji. Sasa tumeshafanya utekelezaji, leo tumekaa hapa kufanya tathmini. Sasa rai yangu, tusije tukabweteka tukanasa hapa kwenye tathmini. Tathmini ukishafanya, manake nakurudisha tena kwenye seko ile ile ya kutizama nini ambacho hujafanikiwa, changamoto ni nini, chanzo ni nini cha kukufanya usifike 100% au lengo lako lolote uliloweka. Sasa unaweka mikakati gani kutokana na changamoto hizo na mpango kazi upi?
Kwa sababu mikakati peke yake haisaidii. Weka mikakati kwa muda mfupi. Nenda kwenye action plan. Twendeni tukaweke action plan. Mpango kazi. Jinsi gani tunakamilisha kabla ya mwisho wa mwaka, tukamilishe hizi asilimia 19.8. Sasa mimi hiyo ndio rai yangu ya kikao hiki. Mimi nitategemea nije kupata kwa maandishi plan of action. Changamoto ni hii, eneo fulani, muhusika fulani, kufikia tarehe hii hii imeisha. Tusitoke hapa tuna mikakati isiyokuwa na muda. La pili, mpango huu si kwa ajili tu ya kuandikisha. Tunakwenda kwenye sensa tarehe 23 mwezi wa 8 2022, siku ya sensa. Uende sambamba na kuhamasisha sensa, kwa sababu yote haya nia yake moja kubwa ni kupata takwimu sahihi ili tuweze kuwa na mipango sahihi na mipango makini. Bila kuwa na takwimu huwezi kuwa na mpango wa maana, utakuwa unabahatisha. Na nilisemea hili la sensa sasa. Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo mara kadhaa. Tumeona timu yetu ya NBS ambayo ni mamlaka ya kusimamia sensa na takwimu nchini, juhudi ni kubwa. Tumeona juhudi huku mikoani, lakini niseme kwenye mkoa wetu, niombe wenye viti wa halmashauri mko hapa, wakuu wa wilaya tuko hapa, twendeni tukapige kelele kuelimisha wananchi wetu wajue tarehe 23 mwezi wa 8 inakuja nini. Viongozi wa dini wapo hapa, tuwaombe sana kwenye madhabahu na mimbari, tusaidieni. Tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa nchini. Hakuna jambo la msingi kama kuwa na taarifa. Tumeona maeneo mengi serikali ikiemewa kupeleka huduma za jamii, kwa sababu unakuta kile kilichopangwa pale ni kwa taarifa zilizokuwepo, lakini kwa sasa inaonekana kama idadi ya watu na mahitaji yameshakuwa makubwa ghafla. Kumbe bahati mbaya taarifa zilizokuwepo, takwimu zilizokuwepo za eneo husika hazikuwa sahihi. Kwa wote kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu, tuwatumie watendaji wetu, washuke watendaji wetu kwa maana ya maafisa tarafa, watendaji wetu kwenye ofisi za halmashauri. Na sensa hii inahusisha idara na vitengo vyote. Kuna watu nimewasikia baadhi ya maeneo wanasema, oh, watu wa mipango ndio wanahusika, watu wa maendeleo ya jamii ndio wanahusika. Hapana. Mtu wa kilimo bila kuwa na takwimu sahihi za kilimo kwenye halmashauri yako, kwenye tarafa, kwenye kata, kwenye kijiji au kitongoji, hakuna mipango mizuri, mikakati ya kuendeleza kilimo itafanyika. Mtu wa afya bila kuwa na takwimu sahihi, mipango haitakuwa sahihi, kwa sababu hata mipango ya bajeti itakuwa ina uwalakini. Kwa hiyo tutakuwa siku zote kila maeneo tuna uhaba wa vituo vya afya, uhaba wa zahanati, uhaba wa mahitaji ya dawa, kwa sababu takwimu tunazozitumia si sahihi. Injinia anahusika, kwa sababu kwa takwimu hizi ndio utajua wapi kuna mahitaji zaidi ya madaraja, labda ndio maeneo ya uzalishaji, wapi kuna mahitaji ya shule, kujenga mashule. Watu wa elimu ni hivyo hivyo. Kwa sioni kitengo au idara ambayo ukienda kwenye halmashauri au hata kwenye wizara au eneo lolote lile ambao hawaguswi na sensa. Hata ukija kwenye imani za kidini bado sensa itatusaidia tu kwa namna yoyote ile iwayo, kwa sababu hata madhehebu yetu yamejihusisha sana kwenye mipango ya maendeleo, kujenga mahospitali, kujenga mashule. Kwa hiyo unajua atakapotaka kufanya mipango ya kuwafikia waumini wao, kuwapelekea huduma ya afya, watahitaji kujua wapi kuna mahitaji makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi niseme hili la sensa nalo ingekuwa vizuri tunapokwenda sasa, kwa sababu malengo yetu tunapofika tarehe 1 Januari tuwe tumefika 100% kama mkoa. Na la sensa tulipigie, tulihubiri kwa nguvu zote, na viongozi wetu kuanzia madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, twendeni tukawahamasishe waheshimiwa wakuu wa wilaya ili zoezi la sensa lifanikiwe. Wakati huo tukifikia malengo ya uandikishaji vizazi vyote kwenye mkoa wetu. Lakini lingine, halmashauri zetu twendeni tukatenge fedha kwa mujibu wa sheria. Sasa ufadhili ule tulikuwa tunautegemea unazidi kupungua, na hili si zoezi la anasa, ni zoezi muhimu kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri zetu. Na halmashauri zetu jukumu lake la msingi ni kupeleka huduma bora za jamii, kupeleka miradi ya maendeleo. Kwa hiyo wakurugenzi tunategemea sasa kuanza kuona mna facilitate, mnawezesha mazoezi ya usajili wa vizazi. Lisiwe zoezi ambalo limekuwa ukienda pale ofisi ya mkuu wa wilaya sijui nini na sehemu zingine eti ni zoezi liko RITA. RITA ni wakala tu, ni agency wa serikali, lakini hili ni zoezi letu kama nchi.